Baba, kwa moyo wangu Baba, Baba, kwa moyo wangu,
Shuka chini, uinuliwe, nashuka chini,
kwa moyo wangu,
shuka chini, uinuliwe, nashuka chini,
kwa moyo wangu,
shuka chini, uinuliwe, nashuka chini,
kwa moyo wangu.
chini, uinuliwe, nashuka chini.
Simama kwa miguu zako haraka iwezekanavyo, na mikono yako unarusha juu, na macho yako unafunika. Tunaenda kuongea na kutaja Romans 8 verse number 18 mara 7, na baadaye watu watazama ndani ya maombi. Na kuna mambo Bwana Mungu Israeli, kwa wale watasema kwa imani ya mioyo yao na kumaanisha, Mungu anaenda kuwatendea. Maana Paulo ndiye aliongea wapendwa, neno lake Bwana liko na nguvu. Neno la Bwana ni nyundo, ni moto wapendwa, na ni upanga ile neno wapendwa. Kama mtu anaweza kuliamini ile neno, nabadilisha maisha yake wapendwa. Tunaenda kuongea Romans chapter 8 verse number 18 mara 7. Yaani kusema tu kwamba Romans 8 verse 19 imeniambia kwamba ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambaye itafunuliwa kwangu. Ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu wangu ataenda kufunua kwangu. Jamani, kama tuko tayari, inua mikono yako mbele zake Bwana. Funika macho yako mpendwa. Tunaenda kutaja Romans 8 verse number 18 mpaka mara 7. Nitakuwa nasema mara ya kwanza na unasema Romans 8 verse 18. Ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao utafunuliwa kwangu. Nasema mara ya pili na unasema Romans 8 verse number 18. Ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao utafunuliwa kwangu. Tutaenda hivyo mpaka mara 7. Shuka chini Baba, kwa moyo wangu
Shuka chini, uinuliwe, shuka chini,
Baba, Baba, kwa moyo wangu.
shuka chini, uinuliwe, nashuka chini, uinuliwe.
Na kuna watu under my voice, mambo ya kazi imewapatia stress. As they are going to confess Romans chapter 8 verse number 18, the doors are all going to open for them. Kuna mambo itatendeka Romans chapter 8, wale watasema hii kitabu kwa imani na kusema stress nimekuwa nayo kwa ajili ya A, B, C, D, hii yote nimehesabu kuwa sio kitu. Na wengine wanaponywa magonjwa hapa sasa, wanaposema nahesabu hata hii magonjwa inaniuma kwa tumbo kuwa si kitu, kama utukufu ambao Mungu wangu is going to reveal to me. Hii mambo itatendeka hapa. Wengine wako nyumbani, watu ni wagonjwa nyumbani, mzazi wako ni mgonjwa, uko na stress. Kama utasema maandiko iko imani, na tukifika mara 7 uzame ndani ya maombi, the Spirit of the Most High God ataanza kazi yake, maana utakuwa umempatia ruhusa ya kufanya kazi. Ni mara ngapi wewe mpendwa umezuia Mungu kufanya kazi kwa maisha yako? Ni mara ngapi umezuia Roho wa Mungu asifanye kazi? Maana wewe unaangalia shida peke yake, umekwamilia shida yako, hauangalii Kristo. Jameni, leo hii kama utaamini kuongea Romans 8 verse number 18 mara 7, jameni, unaongea tu Romans 8 verse 18, kwa maana nahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu utakayefunuliwa kwangu. Na tunaongea mpaka mara 7. Jameni, shuka chini, sema shuka kwa moyo wangu
Shuka chini, uinuliwe, shuka chini,
Baba, Baba, kwa moyo wangu Baba, leo leo, kwa moyo wangu leo,
shuka chini, shuka chini, shuka chini, Nashuka chini, uinuliwe.
Baba, mimi nasema Baba, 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 nimeamua Baba, nimeamua Baba, nimeamua.
Nashuka chini, uinuliwe. Nashuka chini, uinuliwe. Nashuka chini, uinuliwe. Nashuka chini, uinuliwe. Nashuka chini, uinuliwe.
Naenda kusema mara ya kwanza, Baba, Baba,
Nashuka chini, uinuliwe.
mara ya kwanza, Romans 8 verse 18. Kwa maana nahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu utakayefunuliwa kwangu. Mara ya pili, mara ya tatu, Romans 8 verse 18, kwa maana nahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu utakayefunuliwa kwangu. Mara ya nne, watu waongee kwa sauti yote. Mara ya tano, mara ya sita, kwa sauti. Mara ya saba, nahesabu mateso kwa jina la Yesu Kristo. Na watu wazame ndani ya maombi. Unaanza kuambia shida hii kuanzia leo, dakika hii, sekunde hii, ninakuhesabu wewe kuwa sio kitu, ninakuhesabu wewe sio kitu. Wewe shetani umenitisa, wewe shida umenitingiza, lakini wakati wa sasa nimesimama katika nyumba yake Bwana Mungu. Nimesimama katika lango la mbinguni. Ninaambia wewe shida na majaribu na mateso ya kwamba ninahesabu wewe kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu wangu anaenda kufunua katika maisha yangu. Ninahesabu mateso hii ambayo napitia. Unaanza kuambia hiyo hali, unaanza kuitangazia ya kwamba nakuhesabu wewe kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba anaenda kufunua katika maisha yangu. Ninapotangazia wewe shida na majaribu ambao umenisonga kwa pande zote, ya kwamba nakuhesabu wewe kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba wa mbinguni anaenda kufunua katika maisha yangu. Anza kuambia hiyo hali ambayo inakupatia stress, unaiambia wewe umenipatia stress, lakini wakati wa sasa ninakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuhesabu wewe sio kitu kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. Ambia hiyo magonjwa ambayo inakuuma na umeweka mkono hapo na unasema kuanzia dakika hii nimekuhesabu wewe sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. Nimeambia mateso na majaribu na madeni yote ya kwamba wakati wa sasa ninakukujia kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuambia ninakuhesabu wewe kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba yangu anaenda kuachilia kwa maisha yangu, kina utukufu ambao Baba wa mbinguni anaenda kuachilia. Bible imesema Roma chapter 8 verse 18, Paulo akasema kwa maana ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu utakayefunuliwa kwangu. Ninahesabu majaribu na mateso niliyo nayo ya kwamba hiyo sio kitu kama utukufu ambao Bwana Mungu wangu anaenda kuifunua kwa maisha yangu. Ninahesabu hiyo hali zote, ninahesabu njia za maadui kuwa sio kitu, ninahesabu mathibitisho zao kuwa sio kitu kama utukufu ambao Baba wa mbinguni anaenda kuifunua kwa maisha yangu. Ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao Baba wa mbinguni anaenda kuifunua kwa maisha yangu. Ninahesabu hizo hali zote, anza kuzihesabu kuwa sio kitu, anza kuzitaja na kuziambia. Kama kuna mtu mahali amekutishia, unamtaja mpaka kwa jina na unamwambia kwa jina la Yesu Kristo, ninakuambia na kuhesabu wewe kuwa sio kitu kama utukufu ambayo utafunuliwa kwa maisha yangu. Unawaambia wachawi na waganga na maadui zako Ya kwamba leo ninawahesabu nyinyi kuwa sio kitu, kama utukufu ambaye Mungu Baba yangu anaenda kufunua kwa maisha yangu. Nahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Mungu Baba anaenda kuifunua kwa maisha yangu, kwa maana ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao itafunuliwa kwetu. Ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Baba wa mbinguni atafunua kwa nyumba yangu. Ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Baba anaenda kufunua kwa mke wangu na kwa mume wangu. Ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Baba wa mbinguni anaenda kufunua kwa njia zangu. Ninahesabu mateso wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Bwana Mungu wangu anaenda kufunua kazini, kibali chake Bwana na neema ambayo Mungu Baba anaenda kuachilia. Nikiangalia yale Bwana anaenda kufanya, inabidi nihesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu. Nikiangalia yale mambo makubwa ambayo Mungu wangu anaenda kunifanyia, nikiangalia miujiza ambayo Bwana Mungu anaenda kuperform in my life, inabidi niseme kwa shida na mateso na majaribu yote ya kwamba naihesabu kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kuifunua kwa maisha yangu. Ninaambia njaa, ninaiambia ukosefu ya kwamba ninahesabu kwa sio kitu, kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kufunua kwangu. Ninaambia ukosefu wa pesa leo, naitangazia ukosefu wa pesa, ninaiambia kwamba kuanzia sasa hivi ninakuhesabu wewe kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kuifunua kwangu. Ninaambia mwezi wa Januari, mwezi ambao watu wote wanalia, unaiambia Januari, wewe ninakuhesabu kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo Baba Mungu anaenda kuifunua kwangu. Ninaambia ile hali ya brokenness na pesa, ninaitangazia leo, wewe sio kitu, kama utukufu ambao Baba wa mbinguni anaenda kuifunua kwa maisha yangu. Naiambia yote, ninaitangazia jameni, hali zote, majaribu yote na mateso ya Januari, unaiambia wewe sio kitu, kama utukufu ambao Baba wa mbinguni anaenda kufunua kwa maisha yangu. Ndiposa nimesimama kwa imani, ninaanza kuambia mateso na majaribu yote, hata ukosefu na upungufu wote, ninaanza kuiambia yote ya kwamba ninahesabu wewe kwa sio kitu, kama utukufu ambao Mungu wangu atafunua kwa maisha yangu. Niko na tumaini na niko na imani ya kwamba kile Bwana Mungu anaenda kufanya ni kikuu zaidi kuliko yale napitia. Mambo ambayo Bwana Mungu anaenda kunifanyia ni mambo makubwa zaidi kuliko anapitia yale Baba anaenda kunifanyia. Shetani, wewe ambao unanitega sikia, yale Mungu wangu anaenda kunifanyia ni makubwa zaidi kuliko yale wewe umefanya na kuliko yale ambayo utawahi fanya. Yale Mungu wangu anaenda kunifanyia ni makubwa zaidi. Kwa sababu hiyo inahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambaye Mungu Baba atafunua kwetu. Watu wanamuita Jehova.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tunahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu utakaofunuliwa. Wale wanafanya kazi na wananyanyaswa, wananyanyaswa, waanze kuhesabu hiyo mateso kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yao. Wanafanya kazi na wananyanyaswa, waanze kuhesabu hiyo kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba atafunua kwa maisha yao. Kuna mambo Bwana Yesu anaenda kutenda, anaenda kutenda. Ndiposa Paulo akasema, kwa maana ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu. Yaani ndani ya yale mateso, ndani ya hiyo mateso, ndani ya hiyo mateso, katikati ya hiyo mateso, katikati ya hizo dhiki zote, katikati ya hayo majaribu yote, kuna mahali utukufu tu imejificha. Kuna watu wameishi kwa shida, wamedhulumiwa, waliteswa, walitengwa. Ninawaambieni mchana wa leo ya kwamba mwanze kuhesabu mateso yote mlipitia kuwa sio kitu kama utukufu ambao God is about to release in your life in Jesus name. In Jesus name, in Jesus name. Yaani kuna watu walifinyiliwa, yaani kuna watu walinyimwa haki. Nataka yote walipitia waanze kuhesabu kuwa sio kitu. Hii mambo ya kukumbuka mambo ilitendeka 1983 mpaka leo umebebana nayo. Mambo ilifanyika 1985 unabebana nayo. Mambo ilifanyika 1973 mpaka leo unakumbuka na kukasirika na kukwazika. Hiyo mambo achana nayo. Ambia Bwana, nahesabu yote kuwa sio kitu kama utukufu ambaye Lord you are about to release in my life in Jesus name. Kwa jina la Yesu. Wow, Jesus. Kuna watu wameteswa na maadui. Kuna watu wachawi wamewadhulumu. Kuna watu jamii zao zilinyimwa haki. Leo ni siku ya kusema no, I cannot dwell any longer on the past. I cannot dwell any longer on the past. Sasa hivi ninahesabu yote kuwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. I don't want to dwell any longer on the past. Nataka kuanzia leo yote nina cancel. Nasema hiyo sasa sio kitu. Ninahesabu yote kuwa sio kitu kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. Yaani hiyo mambo umeifikiria miaka yote, miaka nenda, miaka renda, miaka rudi, mpaka imefanya Mungu amekosa kufanya sehemu yake. Maana hiyo mambo huwa unajigonga kwake na unarudi nyuma. Nataka sasa mchana tu wa leo mpendwa, uanze kuhesabu yote kuwa sio kitu kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kufunua. Kuna watu mahali hapa 2019 it is the year ya kwamba watafika kiwango cha kusahau the past na waseme Bwana amenitendea. Kuna wamama mahali hapa waume zao waliwaacha na watoto wanateseka na wao. Nataka nikwambie hapana choka, wewe vumilia. Kama ndugu mwenye alikuja tu kwa moyo wake kwa ajili ya mambo yake, wewe ukuwa na haja kuacha ndoa yako. Wewe tu vumilia na watoto wako, na uanze kuhesabu mateso unapitia leo na hao watoto kwa sio kitu kama utukufu ambao Mungu Baba anaenda kufunua. Anza kuhesabu mateso unapitia na hao watoto leo kuwa sio kitu kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yako. Na uache kuambia watoto wako maneno machungu, maneno makali kwa ajili ya baba yao, maana watoto hawajakukosea. Hiyo ni maneno yako na mume wako. Wewe kitu utafanya ni kuanza kuhesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yako. Jamani, unaanza kuhesabu mateso yote unapitia leo kuwa sio kitu kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kuifunua kwa maisha yako mpendwa. Yaani kuna watu wamepitia shida na zimewasonga na kila wakati zinamaliza imani yao, lakini Paulo alipokuwa anaandika kitabu cha Warumi alifika chapter number 8 verse 18 na akasema chini ya Roho Mtakatifu ya kwamba kwa maana ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu utakayefunuliwa kwetu. Jamani, yaani kuna Watu wanaishi na uchungu kwa ajili ya shida na mateso na matatizo wamepitia. Hiyo drop it right now, wachilia chini, ni kama chuma kali umeshika bila kujua, unaitupa chini, unawachana nayo. Kuna watu boyfriends waliwaacha, kuna watu girlfriends waliwaacha. Sasa huyu kijana anaishi na uchungu, huyu mwanadada anakaa na uchungu anapofikiria vile kulienda. Hii yote sema mchana wa leo na hesabu kwa sio kitu, kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kuachilia kwa maisha yangu. Hii yote sema na hesabu kwa sio kitu, kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kuachilia kwa maisha yangu. Wale vijana ambao wamekuwa discouraged kwa sababu fiancé alimuacha, wale wasichana wamekuwa discouraged maana walikuwa wako engaged, na baadaye kijana akamwacha ghafla, na akaenda akaoa mwingine. Wacha kutueni hapo, toka hapo. Wale ambao mashemeji wale wadhulumu, na umekuamini hiyo kitu leo, wachana nayo. Wale ambao waume yao waliwadhulumu, kuna kitu mume wako alikufanyia mpaka leo unaishi na uchungu ndani ya moyo wako. Ni wakati wa kusema kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa Januari 2019, Jumapili ya pili kwa mwaka, ninahesabu hiyo mateso yote kuwa sio kitu, kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. Wale ambao wazazi wao hawakuwashughulikia vilivyo, si wazazi walikataa, ni vile hawakuwa na uwezo. Wacha kuwaonea uchungu mpendwa. Wewe sema na hesabu hiyo mateso yote kuwa sio kitu, kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. Kuanzia leo na hesabu yoyote kuwa sio kitu. Yaani unapoachilia hiyo maneno ni njia moja mpendwa ya kuruhusu Yesu Kristo wa Nazareti aanze kuingia kwa maisha yako. Hiyo njia moja kufungua mlango, unafungua njia Yesu kukuja kwako. Maana unasema kuanzia leo ninawachilia yote ambayo walinifanyia, ambayo imenipatia uchungu ndani ya moyo wangu. Leo yote ninaiwachilia, ninahesabu yote kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Bwana Mungu wangu anaenda kufunua kwangu. Wale wa ndugu ambayo alikuwa ameoa mke wake wakaaminiana, na ndugu akawa sawa, baadaye mke akamdiscourage akaenda akaolewa. Wacha kujua kwa mtu ambaye alienda. Wewe sema kuanzia leo na hesabu hiyo yote kwa sio kitu, kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kuachilia kwa maisha yangu. Watu ambao walifanya kazi mahali kwa uaminifu, lakini baadaye wenzao wakawachochea, workmates wakawachochea na wakafutwa. Wacha kujua ni hapo walifutwa mpendwa. Wewe sema na hesabu yote kuwa sio kitu, kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kuifunua kwa maisha yangu kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa Januari, ninahesabu hiyo mambo yote kuwa sio kitu. Watu ambao wamekaa na uchungu wanapokumbuka the past, wanasikia uchungu na hata hasira. Ni wakati wa Romans chapter 8 verse 18 wasaidie. Naisema ya kwamba ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo itafunuliwa. Maana kuna mambo Bwana Mungu Israeli anaenda kufanya kwa maisha yako mpendwa. Nataka hiyo mambo yote uanze kuiachilia. Nataka uachilie uchungu yote mpendwa. Ni kama vile ambavyo unaweza okota chuma na ukujua kama chuma kiko moto, na uliokota bila kujua, na ukapata ni moto ukawachilia haraka, lakini ilikuacha na alama kwa vidole. Hiyo alama mpendwa itapona. Nimekuja na kuambia leo maneno ya Paulo na katika Warumi chapter 8 verse 18 akasema, ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao utawachiliwa kwa maisha yangu. Wale wa mama ambaye ni single mothers, na waume zao waliwaacha, waliwaacha ghafla bila kujua, wakawaacha, na kila wakati hiyo ndugu anataka asikie unateseka na watoto, na asikie umehangaika, lakini imani yako imeshikilia. Hii ndio wakati unasema kuanzia leo ninamsamehe, ninawachana hiyo maneno, ninahesabu hiyo kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Baba yangu wa mbinguni anaenda kuiwachilia kwa maisha yangu. Kuna mambo watu wameshikilia na imezuia Mungu kuwatendea mema, imezuia Bwana kuwatembelea.
Imefunga milango ya Bwana kupitia, imefunga njia Bwana apitie. Maana umekaa na uchungu unapofikiria vile ulifanywa, unapofikiria vile bwanako alikuacha, mpaka unaanza kulia. Unafikiria vile mke wako alikuacha, mpaka unaanza kulia. Jamani, tuseme kama Paulo ya kwamba kuanzia leo siku ya 13 ya mwezi wa Januari 2019 ninahesabu mateso yote ambayo nimepitia kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo unaenda kufunuliwa kwa maisha yangu. Vile angu alinitesa, hiyo nahesabu kuwa sio kitu. Vile anti alinifanya, hiyo nahesabu kuwa sio kitu. Vile shemeji yangu alinifanya, hiyo nahesabu kuwa sio kitu. Vile ndugu yangu alinifanya, vile dada yangu alinifanya, hiyo yote nahesabu kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo itafunuliwa kwa maisha yangu. Vile nilifanya kazi ya nyumba mahali, vile hao watu wa nyumba walinitesa, vile walinidhulumu, yote nahesabu kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo Jehova anaenda kufunua kwa maisha yangu. Paulo jameni, hii maneno ya Paulo iko na nguvu mingi wapendwa. Hii maneno ya Paulo imejaa anointing. Hii maneno ya Paulo imejaa upako wa kuvunja nira. Hii maneno ya Paulo imejaa nguvu ya kuleta ukombozi. Hii maneno ya Paulo imejaa nguvu za mtu kuinuliwa. Hii maneno ya Paulo imejaa nguvu za kufanya Mungu atembelee mtu. Hii maneno ya Paulo imesababisha mpendwa, kamba zote zinaweza katika. Hii maneno ya Paulo wapendwa iko na nguvu inafanya uchawi na uganga inaisha nguvu leo. Hii maneno ya Paulo ya kwamba kwa maana ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambayo Mungu Baba atafunua kwetu. Hii maneno imejaa uwezo mwingi wapendwa, kwa watu ambao kwa roho yake Bwana, watu ambao roho Bwana anawanenea, watu ambao roho Mungu anawaongoza, watu ambao wanaweza kufunuliwa, ndio watu wanajua kwamba hapana, hii yote kesi naenda kuikata kauli kwa madhabahu. Hii kesi naipeleka mpaka madhabahuni, huko ndio naenda kuimalizia leo. Na anapiga magoti mbele zake Bwana, na anasema mchana tu wa leo wa tarehe 13, siku ya 13 ya 2019, siku ya Jumapili ya pili kwa mwezi huu na kwa mwaka huu, ya kwamba ninahesabu mateso yote niliyopitia kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo Jehova anaenda kuifunua kwa maisha yangu. Hii ni kesi ya kumalizia madhabahuni jamini. Hii ni kesi ya kuipeleka kwa mahakama ya madhabahu mbinguni. Ni watu wanakimbia mbio kwa madhabahu. Yaani kesi leo inaamriwa, yaani kesi leo inaisha, yaani kesi ya kuteseka. Tukumbuka the past, vile ambayo tumeteseka imefanya Mungu amekosa kutuhudumia. Wamama ambayo bwana zao waliwaacha, single mothers mara mingi wako na uchungu kwa ume zao mpaka wanawalaani. Single men wanasikia uchungu wake zao mpaka wanawalaani. Hii ni kesi leo tunamalizia madhabahuni wapendwa, ya kwamba kuanzia mchana wa leo ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambayo itafunuliwa kwa maisha yangu. Si watu wafike madhabahuni jameni. Hii kesi leo inaamriwa, hii kesi leo inaamriwa wapendwa, na hii kesi nakwambia leo haina any appeal. The devil cannot appeal it. Hii ni kesi leo mwenyewe unaamuru na unawachana nayo, unasema ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Baba atafunua. Mateso yote nimepitia napitia, leo tunamalizana wewe mateso, tunamalizana na wewe, maana ninakuhesabu wewe kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Jehova anaenda kufunua kwa maisha yangu. Wewe mateso ambayo umeleta uchungu ndani ya moyo wangu, ninakuhesabu leo wewe sio kitu, kama utukufu ambayo Bwana Mungu wangu Israeli anaenda kuifunua kwa maisha yangu. Wengine baba yake alioa mama mwingine, ikafanya masomo yake ikaharibika, mpaka leo amekaa na uchungu anapoona anateseka. Jamani, si hao watu ni mbele zake Bwana, na wanasema ninahesabu mateso ya wakati.
Wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambayo itafunuliwa. Wengine wazazi wake walikufa na walipobaki na wandugu wale wa baba yao, bado waliwatesa. Wanapokumbuka wanaanza kulia. Hii kesi leo malizia tu hapa, ya kwamba ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao Jehova anaenda kuifunua kwangu. Kitabu cha Warumi chapter 8 verse 18. Hii ni kitabu ya kumaliza kesi zote. Hii ni kitabu cha kufunga kesi zote. Hii ni kitabu cha kutangaza kesi imeisha katika jina lake Bwana wa majeshi. Baba wa mbinguni, ninaomba, nimesimama madhabahuni pako, katikati ya watoto wako Jehova ambao wamefika madhabahuni pako kuita wewe, wakikumbuka mateso wanapitia, na wengine wamejaa mpaka uchungu na hasira, mpaka mawazo mabaya wanawaza, mpaka wanaongea hata mabaya kulaani wengine. Lakini leo hii, my Lord and my God, wamefika kwa madhabahu yako, wameamini kwa kitabu cha Warumi chapter 8 and verse number 18, maneno ya Paulo aliyesema ya kwamba kwa maana ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao utafunuliwa kwetu. Leo tunaanza kuhesabu hiyo mateso kuwa sio kitu katika jina lake Yesu Kristo Nazareti. Tunaanza kuhesabu hiyo mateso yote kuwa sio kitu kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kufungua, anaenda kufunua kwa maisha yako mpendwa. Hii maneno ni ya kufungua njia ya Bwana kukutembelea. Hii ni neno la kufungua mlango wa Mungu kukutembelea wewe, akutembelea, kugusa na kuinue, ya kwamba leo ninahesabu mateso yote ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambayo itafunuliwa. Ninahesabu mateso yote napitia kwa sababu ya fulani fulani vile alinifanyia, yote nahesabu kuwa sio kitu kama utukufu ambayo Jehova anaenda kuifunua leo hii. Hii yote inaleta mpaka watu kusamehe wengine na kuachilia. Maana kitabu cha Mathayo 6, our Lord's Prayer, Yesu akasema unisamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe wanaotukosea. Jameni, yaani nimekuambia leo ni kesi inaamriwa. Hii ni kesi unaamuru na inaisha, na haina any appeal from the devil. Maana tunamalizana, tunaambia shida na mateso yote na dhiki na majaribu ya kwamba nahesabu nyinyi kuwa sio kitu kama utukufu ambaye Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. Hii ni maneno ya watu ambao tumaini iko juu. Hii ni maneno ya watu ambao imani imepanda. Watu ambao sasa hawaenendi kwa mwili, wanaenenda kwa roho wake Bwana. Ni watu wanafunuliwa mambo makubwa. Ni watu ambao wanaamini kwa neno lake Bwana. Hawa ni watu ambao roho akinena wanaelewa, wako na ufahamu wa rohoni, na wanaisha kwamba kweli kuna kitu Baba amekusudia kutenda, na hii mambo imenizuia. Leo natangaza kwa jina la Yesu, ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu utakayofunuliwa juu ya maisha yangu na ndani ya maisha yangu. Hii ni maneno ya watu wa roho wapendwa, watu ambao Bwana anawafunulia, watu ambao Roho mwenyewe anawanenea, watu ambao Roho mwenyewe anawaelekeza, watu ambao mambo ya rohoni wanaelewa zaidi, wanajua ni wakati Mungu Baba amekusudia mema na Mungu ananipenda, ndipo amenifunulia ni nini nanikula. Kumbe ni hii uchungu na kuanga nayo kwa watu, vile ambavyo walinifanyia na mateso yao. Na sasa nimeamini kwa maandiko ya Warumi 8:18, ninahesabu maneno ya mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambayo inaenda kufunuliwa kwa maisha yangu katika jina la Bwana wa majeshi. Mwanze kuamua kesi zenu leo. Watu wamefika madhabahuni, anza kuamua kesi, anza kuamua kesi na uwe na confidence ya kwamba hakuna kitu shetani anakufanya. There is no any appeal from the devil. Hiyo kesi inaisha, unaambia shetani, ninahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao Baba yangu wa mbinguni anaenda kufunua kwa maisha yangu. Yaani unafungua mlango ya Mungu kukuja, unafungua njia ya Bwana kukutembelea, Fungua njia Bwana kufikia wewe unaposema ninahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu, na Baba anaanza kazi direct immediately anakutembelea, unahisi nguvu zake Bwana. Wengine magonjwa inapona immediately in the name of Jesus Christ, instantly unaponywa. Kuna fungo vinakatika instantly, kuna nira zinavunjika instantly, kuna mapepo inakuacha instantly, kuna mitego inateguliwa instantly, maana moyo wako iko sawa. Kuna vitu umewachilia, umehesabu yote kuwa sio kitu, kama utukufu ambao Kristo Yesu wa Nazareti anaenda kufunua kwa maisha yako wapendwa. Maisha inaponywa mchana tu wa leo, watu wanakombolewa na wanainuliwa, watu nira zote zinavunjika kwa maisha yao, maana watu wanaanza kuponywa wanaposema hii maneno ya Paulo ya Warumi chapter 8 verse 18 ya kwamba nahesabu mateso wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambayo inaenda kufunuliwa kwa maisha yangu. Shida napitia, majaribu na changamoto zote napitia, kuanzia leo tarehe 30 Januari, nahesabu yote kuwa sio kitu kama utukufu ambayo Mungu Baba anaenda kufunua kwa maisha yangu. Ninawaombeeni kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana Mungu mwenyewe ambaye neno lake amenipatia akafuatilia na akalitimiza, jameni, ya kwamba wachilie utukufu wake ndani ya maisha yenu kuanzia leo katika jina la Yesu Nazareti. Baba kutembelee kwa wale wanafanya kwa imani ndani ya mioyo yao na wamemaanisha, Bwana watembelee. Bwana watembelee. May God reveal himself to you. May the glory of God be revealed in your life katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba wa mbinguni unaweza, Rabi mtakatifu rehema unaweza. Baba utumie watoto wako leo hii, maana wanahesabu mateso yote kuwa sio kitu kwa ajili yako wewe. Wamekubali kubeba msalaba na kufuata wewe Jehova siku zote za maisha yao, wakati unaofaa na usiofaa, they are more than ready to carry their cross and follow you Jehovah. Baba wajalie neema, Baba wajalie neema, Baba wajalie neema, Rabi wajalie neema, ukawatende mema mchana tu wa leo, ni kwa sababu unaweza. Asante Mwokozi. Baba tunakutukuza, Baba tunakubariki. Thank you Lord. Baba Yesu Kristo, nakushukuru kwa mchana wa leo na kuheshimu na kuinua na kuabudu na kubariki na kutukuza. Wewe ndiwe Mungu. Baba, neno lako unapolituma unalifuatilia. Ukipata alilisikia, akalipokea, akaliamini na akaliweka katika matendo. Bwana, neno lako unalitimiza. Timiza neno lako kwa watoto wako mchana wa leo, waonekanie, waonekanie, watende mema, waangazie, wapiganie, wabariki utukufu wako ukajifunue kwa maisha yao kuanzia leo, maana wamehesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu ambao utakuja kufunuliwa kwao. Pokea sifa zote Kristo, maana umetenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti tumeomba na kuamini. Amen. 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 Unaenda ukisema nahesabu mateso ya wakati wa sasa kuwa sio kitu kama utukufu.